Msanii mkongwe wa muziki maarufu wa Soukous Aurlus Mabélé kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameaga dunia. Mabele anakumbukwa kwa mengi na hasa mchango wake katika muziki wa Kiafrika. Kutaka kufahamu mengi kumhusu, nimezungumza na mwenzangu Saleh Mwanamilongo anayefahamiana na Mabele kwa karibu na ameanza kwa kuthibitisha kifo hicho.
Taarifa zinathibitisha kifo chake zimetolewa na mwanaye wa kike ambaye ni Liza Mona, ambaye ameelezea kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba baba yake Aurlus Mabélé aliweza kufariki hapo jana, na yeye amethibitisha kwamba amefariki kutokana na ugonjwa wa corona. Na nimetoka kuzungumza na rafiki yake wa karibu sana Mark Kasharel ambaye yuko mjini Paris. Amethibitisha kifo cha Aurlus Mabélé na kusema kwamba alikuwa mdhaifu na mgonjwa kwa muda mrefu kwa sababu alipatwa na ugonjwa wa moyo, na vilevile kuweza hivi kwa kipindi cha miaka 5 hali yake ya kiafya ilikuwa imezorota kwa kweli.
Na Aurlus Mabélé atakumbukwa kama msanii wa aina gani ama mtu wa aina gani?
Kwa kweli kwa kizazi kilichotangulia, yaani miaka ya 80, ni watu ambao walimfahamu kwa sababu ndio miaka ambayo kwa kweli aliweza hivi kuwa na ushawishi mkubwa kwenye sania ya muziki kwenye bara la Afrika na hata huko Caribbean ambako alitembelea nchi kadhaa. Kwa hiyo amejulikana kwanza katika kile walichokuwa wakimwelezea kuwa ni Roi de la Rumba, yaani mtu ama mfalme wa rumba hizo soukous. Na vilevile alikuwa mchezaji mkubwa sana ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa na alikuwa anapenda kuwa smart, alikuwa anavaa sana, yaani hata akina Papa Wemba na wanamuziki wengine kama vile King Kester Emeneya waliiga mfano kutoka kwake, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anataka kuvaa sana, licha ya kwamba alikuwa asili yake sio Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali Congo Brazzaville, lakini wengi walikuwa wanashindwa kutofautisha ikiwa ni Mzaire wakati huo ama ni mzalia wa Congo Brazzaville.
Na muziki wake tutasema umechangia kwa kiasi gani katika muziki wa Kiafrika?
Kwa kweli umejua ni watu ambao waliweza hivi kuonyesha utamaduni wa Afrika hasa zaidi kupitia muziki. Kwa hiyo aliweza kuonyesha, kulikuwa na nyimbo ambazo ziliweza kupata umaarufu mkubwa kabisa, ni kama vile Embargo na vile vile Loketo ambayo kwanza ilikuwa ni jina la kundi lake. Kwa hiyo kulikuwa na ushawishi na umaarufu mkubwa, na wakati aliposafiri kwenda huko Guyana na vile vile Caribbean na Antilles, aliweza hivi kuimba kuhusu likizo kwa Antilles ama Guyana, yaani Vacances aux Antilles, muziki kama vile Zebola, Waka Waka, yaani alionyesha kwenye kizazi cha wakati huo kwamba ni mmojawapo ya watu ambao walikuwa na ushawishi mkubwa sana.